Mimi ni mgonjwa. Narudia.
Umesema uendapo darasani asubuhi ndipo wakati unaumwa?
Ndiyo mwalimu. Asante sana kwa kunielewa.
Naam, nimekuelewa. Ndio maana sikupeleki darasani nakupeleka ofisini.
Lakini mwalimu.
Toka, toka, kijana, tusisumbuane. Endesha hiyo gari yako tukienda staff room sasa.
Mkubwa, na hao vijana wako wana mchezo naona. Naona hii kijana yako ati inakimbia inajificha ndani ya choo. Anadhani hatujamuona. Sisi tunafuata yeye mpaka huko ndani. Anadhani hatumuoni.
Huyu leo ataona cha mtema kuni.
Eh, anafaa akiona. Kazi yake ni kukula na kukula na kulala tu.
Edi, hebu toka ndani ya choo. Nilikwambia uende staff room na adhabu yako itapungua.
Mwalimu nina
Ala, kwani kijana iko serious na hii maneno ya kuendesha magari? Unasikia anaendesha gari hapo ndani mkubwa.
Haya, sasa umeamua kuendesha nidhani wewe ni mgonjwa?
Sikia hiyo mkubwa. Mkubwa, mimi naona hii maneno ya hii kijana ni ukweli. Inakaa ya ukweli kabisa hii ndani. Hilo gari lake inanguruma ni kama anaende imekwama. Hiyo gari yake ni ya ukweli. Alisema anaendesha, sikia hapo ndani. Anaendesha gari mkubwa. Tuende tu mwalimu, tuende. Huyu sidhani atatoka hapa ndani. Akai kutoka saa hii, hiyo gari yake hiyo hapana, tuende tu.
Hapana, wanafunzi hawa waongo sana. Ngoja uone akijitokeza.
Ah, mkubwa. Ni hapana mkubwa, tuonane. Mimi nimeenda sasa. Hiyo sauti inanifanya tu nitake kuendesha mimi. Hapana, sina gari ya kuendesha mkubwa, mimi nimeenda.
Na leo mko rada manzi, kwani hamkuwa mnalala asubuhi leo? Mmekuwa mkiuma mbuku mbaya eh?
Man, tumepigwa huko staff room na walimu kaa wote. Tumegongwa kama wezi.
Iza manze, iza lakini mi ndio maana huwa na prefer kubaki dom ni kidogo. Hizi stories za morning prep ni hasara tu.
Na wewe nini ilihappen penye ulikuwa umebaki kulala?
Mi ni mjanja, hakuna kitu kilinihappenia. Huyo moda alikam nikamshow mi ni mgonjwa. Alafu nikatoka mbio, mbio msee. Mpaka nikaenda ile choo huko penye wasee huenda time yenye wanaendesha. Kumbe kuna myouth fulani alikuwa hapo ndani akiendesha. Huyo mode kukam, alisikia hiyo makelele msee akiendesha hapo. Nakwambia alidhani ni mimi akanisare.
Wewe uko tu sawa. Heri ningebaki dom nikilala pia.
Wewe tumezoeana sana buda.
Mbona kila saa wewe unaniandika kwa noisemakers? Leo asubuhi nimekuwa nikilala, lakini bado umeniandika kwa noisemakers.
Wewe hata ukilala huwa unapiga kelele, ndio maana nilikuandika.
Wewe umenizoea, nitakung'oa ulimi saa hii.
Piga mtu, piga mtu msee, piga. Vunja, vunja. Vunja mtu.
Miza wewe.
Jaribu, niguze uone. Nipige, nipige tena.
Nini inaendelea hapa? Mbona unapiga kiranja wenu?
Mimi sijampiga, ni yeye alianza vita akinicheka eti nimechapwa kwa sababu alipeleka jina langu ofisini, na hata sikuwa napiga kelele mwalimu.
Hapana mwalimu, ni yeye tu ameanza vita.
Hebu tulia wewe kijana, nataka uwe mfano kwa wenzako. Shule huu ukipigana unasimamisha masomo. Viranja hawafai kuguswa hata kidogo. Kwa hivyo kijana, nenda bwenini ukafunge virago vyako, tukutane ofisini.